Anaya.
Hizo. Sio ututishe hapa na proverbs. Proverbs hiyo.
Baba.
Kila mtu anajua proverbs.
Wacha basi ni quote. Sasa baba ndio foundation ya watoto.
Ehe.
Foundation ya building ni foundation. Foundation ya watoto ni baba.
Mm.
Kuspeak kwa watoi, kuwa bless, kuwa guide.
Mm.
Na baba sana sana sisi kwa wale wa si soft love, hatuendai kwa pande ya soft emotional love sana sana, ni love practical na ni logical. Hii si fiti, hata kama una how feel poa na hii decision saizi ita make sense kwako kesho.
Mm.
Fuata hii.
Yeah.
Kids really need that because watoto ni watoto tu.
Mm.
So the firm hand ya baba, a loving firm hand ya baba, I think for me nimeona ina step, ni pillar kwa watoi, ina stabilize watoi sana.
Mm.
Case in example, unaona kama kuna video nimeona, kuna some video nimeona juzi Facebook, mtu mwingine huko majuu, I don't know where, katoto ka fat ka round hivi kanaambia mama yake, do me what, yani ya mdogo, do what you want to do, I'm gonna open this door right now.
Mm. Aina ya mdogo. Mm. I go home. I'm gonna do this one.
Yeah, and then anaambiwa, don't do hii voice, don't do that, don't, I'm gonna do it anyway.
Mm.
But ameshaingia kwa room, boom. Yani huyo mtu ana reign na hii ni fruit ya nini?
Mm.
My world, mtoto wangu, my king, my lord, kababa, you're my everything, ni
Oh, my king. Huyo ni mtoto.
Eh, daddy.
mtoto 18 years, my world, my king, my everything,
Mm.
Daddy.
In fact, muko anga against history ya kunemnem kuitaita watoto ati baba, ati daddy, ati daddy.
kababa, daddy.
Na imagine hizo vitu sisi hatukuwa, unajua hizo vitu sisi hatukuitwaga.
Mtoi
Huh?
Sisi hatukuitwaga kama tuko wadogo.
hatukuitwangwa.
Sasa wewe ulizaliwa kuwa mkubwa, ungeitwa aje daddy?
Kwa naitwa. Ukiitwa budaka kuita na nickname, ujue hiyo ni vita.
Mm.
Hizi nazo.
Lakini we pia ningependa kuuliza, apart from hata environment ya home yenye uliraisiwa, we hata mademu wako kuna mwenye ashai kuita sweetie?
Mm.
We ni sweetie ukijiona?
Kwani mimi ni peremende aje?
Wewe jibu swali. Jibu swali.
Hakuna.
Ama hun, wewe ushaitwa hun?
Mimi nimekwambia mimi ni mtu sina emotions. Mimi ni tuko hapo straight.
So mademu wako ukuita Bolingo?
Eh? Eh. Boli. Eh.
In short.
Good morning, Boli.
Eh. Eh, hizi vitu za emotions hii hatuna, sijui ati sijui mama ua manini.
Mm. Kalwa iko poa? Mm.
Hizo vitu sisi hatuna.
Mm.
Eh? So hizo sijui za kuitwa sweetie, sijui ita mtu jina yake.
Iko fiti? Ah, okay. Mm. Mm.
Eh.
So hapo ndo tunaharibia watu hii hapo kuitaita hizi majina zingine.
Eh, ndio hizo sijui daddy, mami.
By the way, mimi nakwanga against hizo vitu bana. Eh?
Alafu unachukua muambiaga watu, unajua watu, unajua mimi ni mtu nimekuwa
Mimi ni ngumu, siwezi ita mtu ati daddy.
Daddy.
parent, eh?
Ati daddy.
Hey, daddy
Azi.
Mimi nimekuwa
aje?
Mm.
parent na mimi ni parent watu wakubwa.
Mm.
Naonaga watu wamezaa watu hii siku hizi ati sijui uchukue picha ya mtoto wewe ndio unaweka screen saver. Nonsense.
Yeah.
Huyo mtoi sasa ile anafika age yake, hata kule kwa grave yako kuja kata hiyo nyasi hatakata.
Kwa nini? Mm. Mm.
Wewe fanya responsibility yako, peleka mtoto shule, wacha kuwe na life yake.
Mhm.
Hii story ya kuweka mtoi wako ati ndio kila kitu. Unajua hiyo ndio bebe, ati mtoi anachukua remote unasema, ama anachukua simu analilia anasema, "Ai, huyu mtoto, watoto siku hizi huwezi hata wa control."
Unamworship. Eh.
Kuna wengine ni wabaya.
Sisi tulikuwa paka na vyombo za wageni. Wengine wetu tulitumia hizi vyombo zingine zile tumefika huku kubwa tulikuwa tunatumia Calwax.
Eh.
Kiti huko na kawilia, kiti ni wageni.
Eh. Nyinyi mnakaa chini.
Mnakaa chini.
Mm.
Because hivi ndio life iko.
Mm. Nini?
Jamaa akimaliza TV akishaona news anabeba TV yake anakuambia mfanye hard, mbai kila mtu abai TV ya.
Afanye bidii kila mtu anunue yake.
So ilikuwa tunajua.
Mm.
Hii ya kubembeleza bembeleza watu wanabembeleza ati baby, ati mtu
Mm.
Na siku hizi
ni mkubwa yuko sijui pale amekaa anasema sijui daddy sijui nini nini.
Mm.
Hiyo ni nonsense. Na mimi hiyo nonsense naga.
Mimi niliona ingine ya ujinga, ati umetembelea mtu. Mtoto anakufungua kofi, pa!
ndakupiga.
Alafu unaacha, wacha tu mtoto akupige.
Ndakuslap. Wacha hiyo ugeni ishi hapo. Wacha hiyo ugeni ishi hapo.
Katoto kako hapo kana kugwara bana. Ati rudi mtoto, wacha mtoto yeye.
Anakugwara.
You imagine kwetu,
Nitakuuma.
Kuna mwingine
imagine kwetu ilikuwa gata mgeni anakuja na mabiscuit ziko hapo. Anakupatia biscuit, unamwambia umeshiba because ukikula ile madhama chako ya kuangalia anafikiria tuko kwa jikoni. Sababu hiyo inaonyesha tabia gani?
Hey.
Je, ya mkulagi hapa.
Hey.
And that's why mwambia watu we used to be very, wengine wetu facial expressions zetu za acting ni vile tulizaliwa.
Mimi nasemaga.
Kwa sababu budako anakutandika, wageni wakikuja anataka usmile uonyeshe happy family.
Eh.
So that's why unaona watoto ni wazuri wewe.
Na amekupiga 5 minutes ago.
Na ametoka kuchapa 5 minutes ago, but you have to show a happy
Happy face.
Unasema character mzaini aliinstill.
Smile and wave.
character inaingia ya.
Mm.
Smile and wave.
Hii kununa ulikuwa unanuna, mdangu wakwambia okay, hutaki kula, so kuwa serious, usikule breakfast, lunch, dinner.
Eh. Mm.
Kesho breakfast ndio utaona kama ulikuwa serious.
Eh. Eh.
Lakini usikatae kula sasa, ukula tunakuja unakula baadaye.
Eh, hapana, hiyo utoto peleka huko.
Peleka huko.
Peleka huko, peleka huko.
Eh.
Hiyo ni ujinga.
So,
Mwingine juzi nimeenda kwa besti yangu mwingine single mother.
eh.
Unajua ama single mother,
Oh, mna exchange notes. Eh, ni sawa tu, no, ni notes.
no offense kwa single mother, nawapenda sana yeye sana.
Notes. Notes.
Ni notes. Ah, hiyo hata usi explain.
Huyu
Eh. Mm.
kama kuku mpikwa hapo, kuku fiti ya Kiluhya, amesikia mimi nimelunjia, amenipikia kuku ile mguu za yellow nini ye kamboga na ugali ya brown ile poa.
Mm. Mhm. Yeah.
Sasa unajua kama lunje kuna venye hii sahani yako umeipima na ugali.
Mm.
Yaani ni instinctive, hata si ati unaifanya manually.
Eh.
Unajua sembe iko pale na hapa na hii kuku nikipima kila kitu correct.
Eh, well, Cos cos theta. Una apply hizo vitu zote.
Iko sawa. Masa hii kitu nishaipima, nimeipima, napiga tu ka pace pale, story na bamba, ka drink na shika, tunapiga story.
Mm? Eh.
Unajua kale kuna na utamu ya kale kasembe ka mwisho kale umeenda kupik ile ya mwisho sasa ndio umalizie kaimondo ka something. Kababa naye ni nani? Kababa ni nani mtu wangu? Kababa ametokea huko na sijui kimoho kake bra bra ameshachukua yo is akagrab your same, naenda kuchukua akaigrab.
Mm.
No, you can't have this. You've already eaten too much. You're eating too much carbs. You're having too much carbs. Kuna kamboga nimespare. Kuna kakuku kale kakumalizia hii sembe. Yaani hii kitu hii ni closure.
Ya gizzard.
Nataka have closure. Closure ile kama basha chukua ile.
Eh, kama ashafanya mambo yake.
Hey, mazee naangalia mama zile za mazee do something.
Mm.
Sasa unajua pia mama control balance situation.
Control hapo hivyo.
Ati usijali anakuanga hivyo.
Eh.
Sijui niligrab ule mtoi nikachiki hapa hivi nikijifanya ati oh nini mimi ndio loser.
Eh. Eh.
Grab ile mkono mtu wangu. Nikagrab ile mkono nikasema, hey, what's going on lakini?
Eh.
What's happening?
Eh, tricky sana. Eh?
Ile mkono vile niligrab ile hivyo.
Eh. Mm.
Ule mtu hizi zile macho alinipatia zile za hii nyumba inanga male authority. Nime encounter male authority for the first time because nilimgrab mtu wangu zile za kwani kunaendaje?
Eh. Mm. Mm. Mm.
Hii si Weetabix.
Mm.
Hii ndio gari ya brown.
Wenda.
Hii sembe ali drop.
Eh. Eh.
Mimi mpaka niko na mpaka niko na my own mimi ni Mluya.
Eh. So, unadhani ni mistakes gani maparents wanga wana make sana sana na kuraise boys? Wacha tutakuja story ya girls. Sana sana na kuraise boys. What mistakes do you think nini single parents make out here, especially when it comes to raising men?
Si ni hiyo kababa tu hiyo, ati
Ni hiyo
Hiyo.
mtoi sijui nini
tu, ni hiyo tu.
Mm.
anataka kufanya.
Hakuna mistakes mingi honestly.
Pandisha mtoto matatu.
Ah.
Kuna watu wengine kuna
Mm.
Mtoto atajuaje kuishi tao kama unajua mimi nawaambia watu, mimi nilisoma standard 1 nilikuwa Kalsa Primary School.
Mm. Eh.
Budangu alinipeleka shule for only 2-3 days. After that nilikuwa tuna survive.
Mhm. Mhm.
Unajua kuepa machokora, unajua kufanya nini?
Mm.
That's how tuna survive.
Kusurvive.
Mm.
Ona, mimi juzi nilikuwa naambia watu wangu story na nakumbuka, sikumbuki how, because pia mimi nilikuwa tu babi.
Eh, pia ulikuwa tu babi tu kivyako.
Si tumeshare center mtu wangu.
Ah, ni sawa, ni kweli. Pia mimi nilikuwa tu babi, niligrow Nairobi West. Mm.
Wapi?
Butula.
Butula pale ni vile umekaa pale kwa nyumba ya baza.
Lakini pia wewe ukukamu. Lakini pia mkikamu wewe ukukamu.
Mimi si wa kukaa by the way. Mimi si wa kukam.
Wewe sio kukamu aje?
Mimi si wa kukam serious.
Uli grow wapi?
Buda alipigwa na hapana
Mimi niligrow Nairobi West.
Nairobi West wapi?
Nairobi West after transfer, after transfer.
Serious, Nairobi West.
After transfer.
Kwa keja za railways. Mimi niligrow Nairobi West.
No, after transfer.
Ulikuwa unakuja holiday.
Ah, no, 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 not holiday.
No.
Mimi niligrow nilienda Madaraka Primary School.
Hakuna.
Unaambiwa ukipass utaenda Railways huko Nairobi West. Sawa.
Jamaa huyu jamaa tumemchukua pale bus station. Aendi mapatipati, because mapatipati mguu zitafura. Amezoea kutembea mguu tupu.
Na pepa bag ya
Si ati mguu itafura.
Sasa ameweka patipati zile za Waluya, ameweka patipati ya green na blue hapa kwa elbows.
Sasa ametoka Kirenga.
Ametoka Kirenga, ametoka Kirenga success.
Guys, focus.
Sasa ako na paper bag ya Marlboro.
Guys, focus. Na hii patipati si ati ilikuwa mguu, ni mguu yashikilia patipati. Unajua umezoea kupiga barefoot.
Huyu jamaa
So vidole zinakaa hivi. So ziko freely.
Zimegrow freely.
So ukijaribu kuvaa slippers inajipata imeshikilia. But let's look, focus. Stop deviating. Let's go back to the topic. Yeah?
Problem ni hiyo, mimi nasema hiyo kababa nonsense.
Eh.
Ati my boy sijui umechukua picha yake umeweka hapo screen saver. Nonsense.
No.
Idolize, ku idolize, una
Una idolize na muidolize nini?
Oh, hiyo ni kuidolize mtoi.
Yeah, mtu yeye anafaa kujua
idol mtoi. Eh?
kuna choices,
Na consequence.
Na consequences.
kuna decisions, kuna consequences.
Yeah.
Sisi tulikuwaga hivyo. Tulikuwa hapo chini, mimi nikijisikia mromantic niko myangu. Budangu aliniambia, naona sasa umeanza stories za madem, kama niko primo. Akaona ile kinaona sasa hii afadhali nisi struggle na hii mambo ya school fees sababu inaonekana unataka kuoa.
Hey.
Cause lazima ujue time yako haijafika. So we make decision, at least save school fees, we uoe.
Wewe ndange.
Wewe ndage. Na hivyo ndio watu walituambianga, na niliwaambianga wale watu watakuja kuwa na watoi hapa kama bado kwa young watu wanatazama.
But unajua?
Na ikiwa wale watu walikuwa na watoi kwa young tulisuffer. Watu walisuffer.
Na sasa unajua, by the way, kuna examples zingine tusikubali kwa hii nini. Ati sisi tukiwa, unajua huyu ni aina anaongea na hapa tunaongelea watoto wa Gen Z, Gen Alpha, aina anataka kutupatia ile example.
Na hii baby boomer.
Tusichangie wote.
Post World War II.
Lakini una vile tuliita nao.
But
Responsible.
umebring up topic poa yenye nilikuwa nataka kuuliza nili. Saizi uko na nili, uko na teenagers wameingia, maboys, imefika ile time. Unaona? Conversation yako nao kuhusu story ya madem because sasa ni wanaingia hiyo stage. Na unajua damu ni ile ile, damu ni yako. Damu ni yako.
Na tunaijua.
Kwani demu yangu iko aje?
Inakimbia. Inakimbia. Damu yako ni Promax. Inakimbia. Unaona? So unajijua. How do you tackle? Unajua hao walikuwa wanatishiwa na threat sawa. Unasikia kama hiyo ati ukioga, ukioa sita nini?
No, yetu ilikuwa ni mambo ya choices, decisions, consequences.
Hiyo ni threat.
Na hivyo ndio mimi mpaka sahii.
Hapana.
Mpaka sahii musemaga hivi, choices, nikupatia school fees ukikula inaniambia hutaki kusoma, tunaachilia hapo. Sitatafuta tena ndo ingine nikulipia school fees. Hata ukikuja umepiga magoti aje. Yangu imeishia hapo.
Hakuna vile.
Uli decide.
Uliamua.
Yeah, uliamua. Na hiyo ndio kitu problem hii generation ya Gen Z waambiwi. Mtu anakula school fees, sijui atu wamepatikana kwa lodging, dem aliepa, madhake anakuja na mhaga. Ati dem alipotea.
Anamhaga.
Kwetu mimi nilikwambia, ana blame mwenye lodging.
Alafu ana blame mwenye lodging. Ulikubali aje watoto wadogo waingie hapa?
Wewe una history ya America. Jamaa wezi wamekuja vijana watatu wanagana wanaenda kwa nyumba kuiba. Huyu jamaa mwenye nyumba ni former akawashoot na hao ndo alishoot kwanza. Ati maparents waenda kwa koti kusema ati huyu jamaa ali use excessive force akaua watoto wake.
What?
Wanataka huyu jamaa alipe watoto. Hiyo ndo nonsense iko.
Hapana.
Yeah, American parenting.
Hiyo iko.
Parenting. Na ni mtoto ndo amefanya hiyo blunder, unaona?
But that's what we are inheriting here.
Na nakwambia siku hizi mimi naambia watu hii, hata siku hizi watu wa siku hizi ni maGen Z, they know a lot.
Yeah.
No, si kama sisi.
Nyinyi hamkuwa mnajua shit.
Naona kama sisi tulikuwa tunaangalia Playboy, that was the farthest. And then labda ukiangalia kitu kama porno movies zilikuwa zinakuja, lazima ukae pale because stima ikiisha
Magazine.
Na ile kitu iko ndani.
na buda yako arudi sasa ile iko ndani, ile vitu inataka kutokea hapo,
Yes.
Juu unajua
hautaiangalia TV tena maishani.
tena unajua ile cassette ikiingia ndani,
Na ilikuwa na unajua kaseti kutoa ilikuwa ngumu. Haikuwa ya kutoka hivi, ilikuwa inapiga kucha kacha kacha kacha.
stima ikizima haitoki. Ja inge stima ipotee.
Ndio yaweka. Unaona watu
Unabeba mashine unapeleka kwa fundi.
Ai.
nakwambia simu imepotea.
Fungua hii kitu, toa hii kitu iko hapa ndani.
Afadhali ukate mpaka alikuwa tunajua kukata tape uunganishe.
Enda leo kwa fundi.
Because hiyo ndio kitu tulikuwa. No, tu siku hizi porno iko kwa mother anasema ati oh porno porno na wamepatia mtu hii smartphone. Ataona na friends na vitu kama hizo. So lazima ukue Careful, unamwambia vitu za ukweli. Hii kitu kwa nzuri, lakini ukianza mapema magonjwa ndio hii na utamaliza shule.
Mm. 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 Yeah.
Unaona kama sasa watu wanavuta bangi because wanaona American bangi iko inakubaliwa.
Mm. Yeah. Mm.
Na sijasema bangi ni mbaya, lakini sasa unaona au si kama sisi unaona.
Mm. Yeah.
Au lazima mwambie utafuta bangi lakini utakuwa ukibie vivi na hivi na hivi.
Hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Hao wanakunywanga dry. Unaona kama sasa kina KBL wanaenda sana because watu wanakunywa bia ni nyinyi wazee.
Mm. Mm.
Watu wa siku hizi wanakunywa hizi vitu za kalikali, anataka haraka apige
Vitu kali kali.
Haraka na
mollies.
Kill me quickly.
Mollies
Apige mollies amemaliza, ama hizi biscuit za bangi amalize aende.
Aende kudance kwa club. Quickly.
Na
Mm.
So lazima umwambie hizi vitu ukikula jua hivi na hivi na hivi itafanyika.
machocolate. Na machocolate.
Unaona, sasa hiyo ndio problem nayo.
By the way, unadili aje na nini situation kama hiyo mtaani, because wamefikia hiyo age, ikikam hiyo time sasa ya ku okay, sasa tuko hiyo free time yenyewe mnakanga mnapiga story, maybe for example mna have kimeal pale pamoja, and you want to address this issue of nini drug abuse kwa watoi, how do you go around it? Ama ni bado ni kwa pale kwa room kuja tuchapiane?
Saizi let me tell you something.
Mm.
You can't saizi ukitry kukuwa a passive parent kwa area ya sexuality, drugs na nini, dunia inakungoja.
Mm. Mm. Mm.
Sle kitu kidogo pap, washagrabiwa. Mi siplayingi na hiyo kitu.
Mhm.
Mambo ya sexuality, mambo ya drugs ni kitu nimeka open on the table na naongea.
Mm. Mhm.
Kwanza naanzanga na wewe ni mwanaume, so unajiona vile unakaa? Ndio.
Mm.
Kama mimi, wewe ni a lady, so unaona vile unakaa, uko different from me.
Mm.
Hizi mbili zinaambatana.
Mm.
Kwa hivyo pia I don't know kama hii show mnaongea mambo ya alphabet.
Mm.
Lakini mimi according to the way I'm raising my children, alphabet is out kabisa.
Yeah.
Na wanajua mwanaume anaenda na mwanamke.
Mm.
Pole kama na I'm unapologetic about it.
Exactly. Yeah.
Drugs ziko, kuna alcohol, kuna bangi, kuna nini, kuna all those manner of things.
Mm. Mm.
You make your choice when you get to 18. However, consequences ni ABCD. You can't saizi gray area masi hapo ndo watu wanagrabiwa.
Yeah. Manze?
Shule kuna watu, huko nje kuna watu.
Eh. Eh.
Media nini. Then pia hata kitu kingine inafaa to discuss ni na pia it brings pressure on people like us who are tuna practice ile delayed gratification.
Mm. Mm.
What I mean is this.
Mm. Mm.
Mi hata my 13-year-old bado hana simu.
Mhm.
Hana simu bado.
Yeah.
Once in a while atani beg simu yangu, "Hey, daddy, can I check this, can I check this?" Ama pale kwa TV because kuna internet, angalia angalia vitu. But I'm regulating how watoto wana navigate the internet.
Mm. Yeah.
But sasa unapata the neighbor or the friend, na hiyo ni comes pressure to me.
Mm.
Oh, my friend akona iPhone, akona iPhone, akona sijui nini, akona gadgets.
Mm. Yeah.
Then now wangu hawana, na I'm trying to tell them because of ABCD.
Mm.
It becomes, na unajua pia siwezi interfere na nyumba ya mtu mwingine.
Exactly.
So hapo kwa gadgets na nini is really also, hiyo ni one of my challenges because wanaona wengine wako nazo na hawa hawana, and then me I'm trying to ku explainia the reason why is na
Mm. Mm.
Mi hiyo nimekataa.
then anaangalia,
Kwanza kitu kama iPhone, hata mtu wangu ule kwenye nilimwambia ukikuwa na pesa yako utanunua uji.
Mm. Mm.
ujisatisfy mwenyewe.
Yeah.
Hauwezi kwa mtoto wangu nikubaie Mercedes Benz, ndakubaia kadudu.
Mhm.
Fanya kazi bidii ujinunulie Mercedes Benz.
Ufike hiyo nini ujibaie Mercedes Benz yake.
Unaweza hata yeye appreciate working hard.
Eh.
So ukianza kupatia mtoi iPhone pale 12 sijui 13 na ni mtoi, itabidi sasa ile hauna ataenda kutafuta wa baba walale nao ndio wampatie iPhone 17.
Eh. Mm. Mm.
Na hiyo ndio story inaendelea.
Mm.
Eh?
Mm.
Unaona?
Mm.
Because of that nonsense ya kumpatia vitu zile hajawakia, ama unampeleka gorofa ya juu sana.
Mhm.
Eh. Unampeleka gorofa ya juu. Wacha mtu ya nini? Hata mimi apart from hizo the discipline sex nini, yangu pia situational awareness.
Mm. Mhm.
Usitembee na earphones nao, utajua nini inaendelea.
Mhm.
Unajua unagongwa na gari because una situation awareness.
Eh. Au unasikia hata gari kikama.
Kaa ujue ule jamaa mbona kama jana ndio na sijui wademu wawili wameibiwa na kagari kamejifanya sijui ni ka taxi, alafu ubolt sijui nini nini.
Mm.
Situation awareness, hii gari imesimama mbele yetu kwa nini?
Mhm.
Number 2, mbona tunatembea pale hakuna watu? Ni easy sana kadoko nao upatie wochi umwambie Wafula nisindikishe.
Ah, nipige lap.
Patie Wafula so moja umwambie tusindikishe paka huu.
Mm.
Na watu wengi wanafanya hivyo.
Mpaka pale. Mm.
Lakini wewe unaona mtu ametembea peke yake usiku Uhuru Park. Sisi tulikuwa tunajuaga hata hii hapo kama kaburuni, hatukuwa tunatembea kwa sababu tunajua wezi alikuwa watu walevi.
Eh, by the way, makaburini ilikuwa nini?
No go zone.
Ilikuwa
Tulikuwa tunajua ni no
No go
gozo hapo hivyo usiku
zone.
zone, yeah, no go zone.
eh.
Situation awareness. Au unapata jenzi ameka earphone anatembea tu ana hii nonsense.
Mm. Mm.
Chukua nani kama mtu wa marehemu Dalmas Otieno
Douglas.
Mm.
in Canada. Alikuwa anaitwa ma earphones sijui ma nini sijui Beats by Dre.
Na helikopta inaanguka watu wanamwambia ski.
Helicopter inaanguka, anashautiwa kama angekuwa hana hizo vitu angemove.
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 Move, move, get out of the way. Ako ikakama ikamcrash back kama angekuwa ama hata saa zingine, because mi piga nini tizi sana, unapata msa uko rodi kwa barabara busy, umeweka earphones kwa nini?
Babanganga.
Mimi nimeona hata dem, kuna dem alishutiwa kwa
Unafanya nini wewe? Gari ukata brakes. Jamaa kama na kama ameshinda na toka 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 huko wewe, anakuutia uski.
Eh. Hata maybe anakuhutia usikii.
Mimi nimeona hata dem mmoja matri ya blue alishutiwa. Sijui yuko na keki, sijui ameenda kufanya nini. Sasa hawa wagonjwa wameingia paka palikuwa na dem. So watu wa mambo wapatiane kila kitu. Huyu dem hakuwa amesikia, amekama earphone huko na hakuwa amesikia nini inaendelea.
Yeye anapiga mambo yake hapo. Eh.
And then what happens?
Yeah, so hebu tushift nini gears kidogo tuingie kwa ladies.
Alishutiwa.
I don't know how old are your ladies, but who taught them about their bodies? Is it you? Ama kuna time yenye unaallowingi mother yake anakam around anaongea, because unajua inafikanga point pia mademu wana blossom, wana mwili zao zinaanza kublossom.
With the
Kuna vitu wanaanza kuexperience ikifika hiyo time.
Yeah.
Ikifika hiyo time, who taught them about their bodies?
Actually hapo ndio niko. So there's no who, si past tense, hapo ndio niko.
Hapo ndio huko.
Yeah, so kama one of my girls ndo ameanza kuingia teenage, these days these kids wana grow, wanaanza kublossom mapema. I wish ningekuwa in a parenting arrangement yenye iko cordial, where mama yuko, hata kama ni basically mimi sina co-parenting arrangement. Me, I'm the only parent, na si ati because I want that to happen, just because hivyo ndio iko. Kuna mmoja amejicheck out, amejicheck out. So in this case, what I'm thinking, because I'm in it now, ni hook up my daughter na maybe an auntie or someone mwenye ako familiar with, aongee naye.
Oh, nice.
Mi mwenyewe ndaongea naye pia, because hizi vitu, all these things ziko kwa internet na tumesoma.
Yeah.
However, I don't think the same way siwezi justify ama kuona kama a lady, a single mother can talk to a teenage boy about wet dreams, because wet dreams zinafanyikanga bado, ama unajua pia siku hizi hakunanga hata Adam's apple
Yeah. Yeah. Ati voice break. Na unapata tu mkamba na whisper tu ba.
bado kuna kwanga na hii kitu kaangalia siku hizi iko sasa, sijui kama mimi nilikuwa na wet dreams, sijui kama siku hizi bado ziko.
Yes, kile ya dawa hapo ilikuwa kweli. Sijui kama watu wanakula vitu kubwa kubwa ina
I hope bado wet dreams bado ziko, but kama ziko, siwezi expect mama ambie the son, because the son will be like, "But mami, wewe ni mama, what do you know about so I'm hoping to nipate someone who I can point these girls to, mwenye anaweza wa explain about body zao and what not in a more feminine language.
Eh. Yeah. Yeah, way. Now when it comes to now to like tunajua wako shule na wako na nini, career paths, unaona, role models and stuff. How do you sit down with them and try talk to them about these things?
About career.
Story ya shule ya nini, because unacheki uko set, una balancing aje, bro, by the way? Because nataka kuiangalia hizi set zetu zetu tunatokanga, saa zingine unaingia kwa keja 11, saa 6 kenye unaona ni usingizi, alarm by hiyo inakuamsha bado 4, because by 5:30 kuna mtu anafaa kuwa amekupick.
Umechoka. Yeah, umeexit.
By the time unaingia kwa hao wamedoze, by the time unatoka wamelala, unaona? How do you balance through work na shule, kuangalia by the way, job yao shule inaendelea fiti, wako poa, they are on the right track, they are doing this? Because yes, unaweza kuwa na ule mother, yes, amewa ground, amewekea bla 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 bla, so yeye amedeal na the bla nani hivyo ndio venye kuko. How do you manage, bro?
Asijipati pressure in that sense. You can't, we si octopus uko na mikono, yani hiyo kitu saa ile niko na inaenda si uzuri, unaweza kuwa na time, unaweza kuwa tu na time tu yenye hakuna kitu inaendelea per se. That's the time I use kujua nani ako wapi academically na nini. Kuna ile the general announcement ya hope homework imefanywa na hope una work hard in school. Hiyo ni ile pu, pu, pa, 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 kama ile ya Uhuru, ile ya ati the final trumpet itakuwa ina sound ile pe, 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 pe. So na announce zile za hope mmefanya homework na mnafanya kazi bidii huko shule.
Hiyo public announcement.
Niko aware, sijakufa, niko area. But hii ya nitty-gritty hapa na pale is when I find time, kama weekend, on Sunday, unakuwa na mtoi one on one. And then in with a large group kama hii yangu, one of the secrets zenye nime Nimeformulate tu ni kukuwa na at least once a month, once a month, at least once a month nitakuwa na me time na mtu mmoja. Tumeenda walk.
Oh, nice.
Tumeenda walk ya 20 minutes, 30 minutes, kubuy nyanya, kubuy kitunguu, and in that moment natumia time yangu hivi hivi kuongea na mtoi huyu, wrapped, packaged, imeisha hivyo.
Nice, nice.
Once a month niko na 30 minutes na mtoi tu, mimi na yeye peke yetu, apart from the rest, because dealing with a group kama hii, kila mtu ako all over the place. So mtu for a child to feel seen, to feel heard, to feel grounded, to feel loved.
Yeah.
Yeah, nikupatia 1 hour 45 minutes, 30 minutes every month, surely pia we appreciate. I'm trying.
Pia una appreciate Umejituma.
Hata mimi na try.
Unajua nimecheka hiyo jina Octopus.
Kwa nini?
Mi si super daddy.
Kuna time nilikutana na Muga.
Na
Muga huko Kisumu. Club inaitwa Octopus.
Yeah.
Ushaona dema anakojoa kwa urinal ya wanaume? Ameweka mguu hivi.
Dem ya Muga ama
Sitasema, wacha tu nyamaze.
Hautaongea sana.
Hiyo lakini ilikuwa ni hiyo club ilikuwa inaitwa Octopussy.
Hiyo umesema utabanja mosi.
Hey, siku hizi nasikia ni shop ya marangi.
Okto.
Hey, imechange, imekuwa shop ya marangi.
Hizo rangi zinaenda kweli?
Hey. Yeye ilikuwa hapo, shetani alikuwa anaishi hapo
Kulikuwa
Shetani alishafanya show yake hapo hivyo.
ndani. Hapo shetani alikuwa anaishi ndani. Octopus.
Haya.
Octopus. Kulikuwa na ingine sijui Grand Kimwa. Kisumu na maklab tu.
So you guys, do you think at times parenting is as a result of bad choices?
Yeah, ni boy choices.
Yes, single parenting. Do you think at times is as a result?
Oh.
Sometimes, I'm not saying, I'm saying sometimes. Do you think at times it's as a result of bad choices?
It is an absolute result of bad choices.
How?
Bad choices because you made them. Kwa sababu some of a myriad, kuna a myriad of reasons why you make bad choices.
Mm-hmm.
Pressure, lack of information, lack of mentorship. Una get set because you're a bad person or you made a bad choice.
Mm. Mm.
Maybe you at the point of making a very crucial decision ulikosa mentorship.
Mm. Mm.
Ukiangalia maybe partner mwenye unafaa kuwa na yeye, inafaa uangalie ABCD, because mi nimeona, bro, juzi nilikuwa naangalia, nasema there are very many men out there wenye wanacheza hii game worse than me by far.
Mm. Yeah.
Wanatreat mademu wao vibaya, but those women have stayed and those families are grounded.
Yeah. Yeah.
But mine didn't last. Why? I just maybe siku make a choice ya mtu mwenye anaweza tu kulast na kugrow na kuground na mimi.
Mm. Mm.
Unaget? Yeah, so yeah, bad choices.
And do you think the society glorifies single mothers more than single fathers?
Except their Which is
Hiyo ndio wanatetewa sana single mothers ndio.
where have you had a single father being supported?
Hakuna.
Yeah.
Mm?
Na kutetewa hakuna.
Na kutetewa.
Hakuna.
Yeah.
Na kuna masingle fathers hapo struggle vi deadly, amebaki na mtoi, afanye kila kitu, lakini hakuna
Mm.
Na try.
mtu anamtetea.
Hakuna mtu anamtetea.
Mm.
Na try genuinely.
Na try,
Yeah.
But where do you go for support?
lakini hakuna mtu anamtetea.
Mimi ingekuwa if there's a place where I think I kama kuna any place, organization where ningepata support, I'm overqualified.
Mm.
Unadhani kukata makucha 140 per sitting I need help.
Dilova, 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 dilova.
But single mother tu aseme tu ngwe.
Mm.
Ndio hiyo.
Akisema tu nge, hizo masociety ziko hapo zimekuja, hey, wamekuchukua kwa mtandao, wamefanya nini?
Ai, ashafikiwa. Juu kwa juu.
But kwa hii side ya maboys imekuwa imenyamaziwa tu tuweze sana, si ndio? What is your biggest advice to someone who's raising kids alone?
Be present.
What should single parents stop doing immediately?
Being bitter.
And what must they never forget?
See the bad choice they made.
Mm.
Because if you made a bad choice once, don't make it twice.
Mm. Mm.
But my biggest takeout kwa hii kitu is that parenthood is a blessing, but also it's a ministry.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Yeah, it's a ministry. It's a ministry. Ah, watoto wewe mwenye you didn't go to hii ujinga, haukwenda mahali ukachoose hawa watoto you put the it, Mtoto is divinely orchestrated.
Oh yeah.
Ulijipata na watoi wewe hukuenda ukachukua ukachoose talent zao zitakuwa hivi, you are given.
Mm. Yeah.
So ni ministry na it's a divine ministry. At the end of the day tuko answerable.
Yeah.
So I don't raise my kids to ile ujinga ya na hii kitu. I want to clear it out. I'm not raising my kids ndo ati kesho nisaidie ama ati
Eh.
Hiyo black tax.
kesho niambiwe ati mimi nilikuwa mzazi mpoa.
Eh. Ama upate sympathy.
I'm doing this ama nipate sympathy.
Eh.
I'm doing this because I'm in this situation and I have to be responsible, and at the end of the day, because I believe in God, I have a divine answer to give to him how I took care of this responsibility.
Mm. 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 Mm.
Naona na hiyo ndio problem tunasema ni kama hii last week exams zikitokea.
Mm. Mm.
Huyu mother mtu hii amepita.
Mm.
Anachukua ile microphone, anaongea vile baba ni mjinga, alikuwa afikiri mtu hii atapita vitu kama hizo.
Mm. Really?
Na ni mtu hii amepita tu primary, hajaingia hata secondary, hajaenda hata university.
Eh, ajaingia hata seko, eh. Eh.
Haujui siku itakuwa aje.
Already ushaanza kuonesha huyu mtu hii budako alikuwa mjinga, unaweza pita.
Mm.
Instead ya kufanya hata labda sasa ndo buda akuje, aambiwe sasa ndio huyu amepita, tutafanya nini?
Mm.
Wewe unachukua ile megaphone unaongea kuongea na
Utafanyaje?
Mm.
ile bitterness, unajua? Na nimesema hapa hata kule kwingine, mtoi hajakosea.
Mm.
Mtu umekosana ni baba.
Ni baba.
Eh.
Wacha kuingiza mtoi kwa hiyo story.
Kwa hiyo story, eh.
And
Ni wewe na mtoi hamjakosana.
Mm. Mm.
na ina apply to both aina.
Mm.
Na
Ina apply to both men and women.
Yeah.
yote na mimi mwambiaga hata mtoi.
Mm.
Ukiona madhako na budako hawasikizani, wewe hujui nini imefanya. Labda budako alipata madhako udogo na
Exactly. Eh.
Yeah.
akawacha. Wewe
Eh.
Na kwambi.
unafikiria madha ni buda ni mbaya alituacha.
Yeah.
Yeah.
Na labda budako alipata madhako, yeye hufanyanga vitu za ajabu.
Na most of the time hawasemangi kenye walifanyi.
Asemangi, unajua mwanaume ubaki na mwanaume.
Eh, mwanaume ndiye anabaki na hiyo ngori.
Ubaki tu amenyamaza.
Eh.
Lakini wewe hujui ni nini, lakini wewe umeingilia hiyo vita.
Eh. Mm. Mm.
Ati man, man, my father sijui nini nini nini.
Mm.
Na hujui nini madhako alifanya.
Mm. Exactly.
Wakifungua hiyo Bible ya madhako unazalia machozi useme kumbe buda kwa mbaya.
Okay. Kila mtu ako na skeleton maze kwa hiyo wardrobe.
Ananiambia wewe unafikiria sijui nini.
Eh, kila mtu ako na hiyo skeleton. Yeah, so tukimalizia because time imetupiga ile kitu, I want you to finish this sentence for us. Being a single parent taught me
Resilience.
good.
Sorry.
Mm.
Humility.
Humility.
Yeah.
Thank you. Wababa, today we learned that single parenting is not weakness. It is war. It is waking up every day, choosing love over comfort, children over self, and hope over fear. To every single parent watching this, you are not failing. You are fighting. Subscribe, comment, and tell us, can one parent raise a complete child? This is the WABABAZ Show, where men talk real topics. Until next time, see you, and always keep it Wababas.